Biidhnillahi, atahuika, atapata uhai kwa idhni ya Allah. Wa yukhbiruhum anil qatili, na atawaeleza kuhusiana na muuaji ni nani. Watakuna burhanan ala qudratillahi, lakini pia kwa upande wa pili, pamoja na kwamba atanyanyuka maiti, atasema aliyemuua, lakini pia katika tendo hili itakuwa ni dalili inayoonyesha qudratullahi, uweza wa Allah jalla wa ala, aliyetukuka na aliye juu ya kila kitu. Fi ihya'il khalqi ba'da almauti, ambalo litaonyesha tukio hilo uweza wa Allah kwamba anaweza kuhuisha wafu baada ya kufa. Ikiwa yule kafa kapigwa tu baadhi ya nyama ya yule ng'ombe akaja juu akafufuka, basi ni dalili kwamba Allah ana uwezo wa kufufua viumbe. Wasatati alqissatu mufassala, hicho kisa insha Allah kitakuja kwa ufafanuzi fi maudhiha, katika pahala pake tukifika kwenye hizo aya insha Allah, akipenda Allah mtukufu. Kwa ufupi, imeitwa Suratul Bakara, sura ya ng'ombe, kwa sababu ndani ya sura kumetajwa hicho kisa cha ng'ombe ambacho insha Allah tutakuja kukikuta. Suratul Bakara ni sura ambayo imeshuka Madina. Suratul Bakara ni sura iliyoshuka Madina, yote imeshuka Madina isipokuwa aya moja tu imeshuka Maka, nayo ni aya ya 281. Hii imeshuka Maka katika Hijjatul Wadaa, katika viwanja vya Mina, ile aya inayosema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni ile siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Ile aya hile peke yake imeshuka Maka, lakini sura nzima imeshuka Madina. Nini maana ya kuambiwa sura imeshuka Maka au imeshuka Madina? Katika usulu tafsir, ukiambiwa sura imeshuka Maka au Madina, haina maana ya kwamba ndio imeshuka katika lile eneo. Hapana, yawezekana ikawa imeshuka kwenye lile eneo, yawezekana haikushuka kwenye lile eneo. Lakini maana yake ukiambiwa sura imeshuka Maka au imeshuka Madina, zinagawika katika sehemu mbili, katika vile vipindi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi. Mtume ameishi katika vipindi viwili, kuna kipindi kaishi Maka, kuna kipindi kaishi Madina. Kwa hiyo zile sura ambazo zote zilishuka kipindi kile Mtume bado aishi Maka, hajahajiri kutoka Maka kwenda Madina, sura zile zote zaitwa zimeshuka Maka, hata kama pengine zilishuka Madina, alikwenda safari kutembea Madina, au pengine alikwenda Rome safari zikashuka kule, zilishuka maeneo tofauti tofauti, basi sura hiyo ndio inaitwa imeshuka Maka. Haijalishi imeshuka Madina au imeshuka sehemu yenyewe, imeshuka Taif, imeshuka wapi, madhal imeshuka katika ule muda ambao Mtume anaishi Maka, basi zile ndio zinaitwa sura za Maka. Na kinyume chake ukiambiwa sura zimeshuka Madina, maana yake ni zile sura ambazo zilishuka akiwa Mtume alishahamia Madina. Hata kama sura hizo nyingine zilishuka Maka, Mtume alikuja Maka kuhiji, zikashuka akiwa yuko Maka, zinaitwa zimeshuka Madina kwa sababu ni katika kipindi ambacho Mtume kimaisha yuko Madina. Kwa hiyo katika sura hii ikisemwa kwamba sura yote imeshuka Madina, usishangae, kwa sababu ni kweli sura nzima ilishuka akiwa Mtume tayari alishahamia Madina, ila aya moja ilishuka katika eneo la Maka, lakini haitasemwa imeshuka Maka kwa sababu kipindi ni kile ambacho Mtume sallam alikuwa tayari yuko Madina. Huu ndio ufafanuzi kwa ufupi baina ya kuambiwa sura imeshuka Maka au imeshuka Madina, maana yake ni hiyo, wallahu a'lam. Sura hii ina aya 187 ayat, ina aya 287. Ni katika sura ndefu miongoni mwa sura ndefu katika Qur'ani. Basi sura ndefu ya kwanza nambari moja ni Suratul Baqara. Imekusanya juzuu mbili kama na nusu. Kwa ni sura ndefu sana. Baina ya dai sura, Yaliyomo ndani ya sura hii ambayo tutayaona tukisoma, sura imekusanya mambo gani kabla hatujaingia ndani ya sura. Suratul Baqara min atwali suwari alqur'ani ala al-itlaq. Kwanza kama tulivyosema, Suratul Baqara ni miongoni mwa sura ndefu katika sura zote zilizo kwenye Qur'ani. Suratul Baqara ndiyo ndefu yao. Wa hiya min suwari almadaniyati allati tu'ni bijanibi at-tashri'i, nayo ni miongoni mwa sura ambazo za Madina zilizokusanya upande wa kisheria. Sura za Madina ni sura ambazo zilikuja kuzungumzia masuala ya kisheria zaidi. Zile zilizoshuka Maka zilikuwa zinazungumzia zaidi masuala ya tauhid, lakini za Madina ni sura ambazo zilikuja kuzungumzia sheria, kwa sababu tayari kule Maka kwa miaka 13 sura zilikuwa zinakuja kuzungumzia masala ya tauhid. Watu tayari miaka 13 weshajengwa kitauhid. Sasa sura za Madina zikawa zinakuja na mambo ya sheria. Kwa kuwa mtu ameshapata tauhidi, basi atakuwa ni vizuri sasa ataweza kufuata sheria. Sura za Madina zinazungumzia sheria. Kwa hiyo na hii ni sura ya Madina, kwa hiyo itazungumzia masuala ya kisheria. Sha'nuha kasha'ni sairi suwari almadaniya, kama vile zinavyozungumzia sura za Madina, allati tualiju nidhama wal kawanini shar'iyya, sura ambazo zinazungumzia nidhamu na kanuni za kisheria, allati yahtaju ilaiha almuslimuna, kanuni ambazo Waislamu wanazihitaji sana, fi hayatihim ijtimaiya, katika maisha yao ya kijamii wanahitaji wapate kanuni ziwaongoze katika maisha yao. Ndani ya sura hii zimo hizo kanuni. Lakini pili, ishtamalat hadhihi suratul karimata ala mu'dhami alahkami at-tashri'iyya, sura hii tukufu imekusanya kwa wingi sana, imekusanya hukumu za kisheria. Fil aqaidi, imekusanya sheria tofauti, sheria za kiakida, wal ibadati, na masala ya ibada. Tukisema akida ni masala ya tauhid, na tauhidi manake ni mambo matatu: tauhidur rububia, tauhidul uluhia na tauhidu al-asma'i was-sifat. Hata na lile la nne ambalo maulama wameliongeza kwamba tauhidul mutabaa, ndiyo pia yanazungumzwa ndani ya sura hii. Tukisema tauhidur rububia, yani ni kumpwekesha Allah kutokana na rububia ni kumtukuza Allah kutokana na matendo, kumpwekesha Allah kutokana na matendo yake Allah kwa waja wake, kama vile kuumba, kuruzuku, kufanyaje, kufufua. Hii inaitwa tauhidu ar-rububia. Al-uluhia ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, katika matendo ya mja kwa Mola wake. Tuelewane uzuri. Rububia ni kumpwekesha Allah kwenye vitendo vyake yeye kwa waja wake, kwamba matendo ya Allah kwa waja wake ni peke yake, hakuna ambaye anashiriki katika hayo, kama vile Allah kuumba, kuruzuku, kufufua na mengineyo. Hii yaingia katika tauhidu ar-rububia. Lakini tauhidul uluhia ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo ya waja kwa Mola wao, kama vile kuabudu mja anapofanya swala, anapoomba, anapofanyaje, matendo ya mja kwa Mola wake. Na asma wa sifati ni kumpwekesha Allah katika majina yake na sifa zake, kwamba Allah hafanani na yoyote kisifa wala katika majina yake. Kwa hiyo ndani ya sura hii kutakuwa na hukumu za kiakida, lakini walibadati pia kuna hukumu za kiibada, walmuamalati na pia kutakuwa na hukumu za kimuamala. Muamala ni matendeano ya mja kwa mja, katika upande ambao ni mgumu kwa upande wetu leo, mambo ya muamala. Ukiangalia miamala ya Waislamu leo yako tofauti kabisa. Yaani ni moja katika somo ambalo halifahamiki, ni gumu kusema ukweli. Muamala, matendeano, jinsi ya binadamu wanatakiwa watendeane vipi, hukumu hizo tutazikuta katika sura hii. Wal akhlaqi, lakini pia sura imekusanya hukumu za kiakhlaki, za kitabia pia tutaziona. Wa fi umuri zawaji, lakini pia mambo ya ndoa tutayakuta kwenye sura hii yatatajwa. Wa talaki, na sheria za kuacha. Wal idda, sheria za eda, wa ghairiha, na nyinginezo, min alahkami shar'iyya, miongoni mwa hukumu za kisheria. Hayo tutayakuta kwenye sura hii.
Lakini jengine, wakatanawalat alayatu fi albad'i alhadithi an sifati almu'minina, aya zimeanza kwenye sura hii kuzungumzia sifa za waumini. Aya za mwanzo kabisa zimekuja kuzungumza sifa za waumini kuanzia pale dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqina alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Hapa patajwa sifa za waumini. Mwanzo kabisa imeanza kutaja sifa za waumini. Walkafirina, halafu baada ya kutajwa sifa za waumini wakaja zikatajwa sifa za makafiri. Makafiri wametaja kwa aya mbili tu, kuanzia innal ladhina kafaru sawaun alaihim andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun adhim. Sifa za makafiri aya mbili tu. Walmunafiqina, baada ya kutajwa sifa za makafiri zinakuja kutajwa sifa za wanafiki. Wanafiki wametajwa kwa aya nyingi sana, zafika 13 zatajwa sifa za wanafiki tu. Kwa nini wao wakatajwa kwa aya nyingi? Kutokana na hatari ya watu hawa. Kuanzia wapi? Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil akhir wa ma hum bimuminina yukhadi'una Allaha walladhina amanu. Zikaendelea aya zikataja sifa za manafiki. Fawadhahati haqiqata al-iman, kwa hiyo aya zile za mwanzo zilizozungumzia sifa za imani zikaja zikahakikisha uhakika wa imani ukoje. Wa haqiqatul kufri, na pia zile zilizokuja kutaja sifa za makafiri zikaonyesha uhakika wa ukafiri ukoje. Wanifaqi, lakini pia zikaja zikaonyesha na uhakika ya unafiki ukoje. Ikaonyesha hivyo lilmuqaranati baina ahli saada wa ahli shaqa, kwa ajili ya kulinganisha baina ya watu wema na watu wabaya, wapi waliokuwa na neema nzuri zaidi. Lakini badala ya hapo, thumma tahaddathati an bid'i alkhaliqa, kisha sura ikaja ikazungumzia mwanzo wa kiumbe mwanadamu, awwalul khaliqa, mwanzo wa kiumbe. Fadhakarat qissatu abil bashar, ikaja ikataja kisa cha baba wa binadamu ambaye ni Adam alayhi salam, uumbwaji wake tutakuta kwenye sura hii Adam alayhi salam. Wama jara, ikazungumziwa uumbwaji wa huyo Adam na yale yaliyopita, inda takwinihi, pale alipotengenezwa, min alahadathi walmufajaati alajiba, miongoni mwa mambo yaliyotokea tofauti na mambo ya ajabu kabisa yaliyokuja kwa fajaa allati tadullu ala takrimi llahi, mambo ambayo yanaonyesha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikram ya Allah jalla wa ala aliyetukuka, linau'i albashari, alivyomtukuza mwanadamu. Thumma, kisha badala ya hapo, tanawalat suratu alhaditha bilishabi, sura ikaendelea kushughulikia kuzungumzia kwa wingi sana kwa urefu, an ahli alkitabi, kuwazungumzia na ahli alkitabi, yani Mayahudi na Manasara, pale aliposema ya bani Israil udhkuru ni'mati allati, mpaka kule mbele aya ikazungumzia kutokana na alkitabi wa biwajhin khasi, lakini kwa utaratibu maalumu sana ikawazungumza Bani Israila wal Yahudi na Mayahudi. Kwa nini? Liannahum kanu, kwa sababu wao walikuwa mujawirina lilmuslimina fil madinati almunawwara, walikuwa wako karibu sana na Waislamu katika mji wa Madina. Kwa kuwa Waislamu wako pale Madina, na pale Madina walikuwa hawa Waislamu wa Madina wako jirani, ni jirani yao na hawa Mayahudi. Ndiyo maana zikaja aya pia kwa wingi kuzungumzia habari za hawa Mayahudi na Manasara. Fanabahat almu'minina ila khabthihim, Kwa hiyo aya zikaja zikawatanabahisha Waislamu ukhabithi wa Mayahudi wa makrihim, na vituko vyao walivyo navyo. Wama tantawi alaihi nufusuhum, na yale ambayo yamekusanywa na nafsi zao, asharira, mambo yaliyokuwa ya shari, minal-lu'mi wal ghadari, miongoni mwa mambo yaliyokuwa ya kiroho mbaya, yani katika watu wenye roho mbaya ulimwenguni hakuna kuliko Mayahudi. Wana roho mbaya sana, mbaya tena mbaya kwelikweli. Ukitaka kujua, samahanini, hata hivi sasa tuna tukio la kuonyesha kwamba Mayahudi wana roho mbaya. Duniani kuna vita baina ya Urusi na Ukraine. Ukraine ni mshirika wa Marekani. Marekani ni Myahudi. Marekani ni Myahudi, na ndiyo maana anamtetea Muisraeli kwa sababu ni Myahudi mwenziwe, na vile vile anamtetea Ukraine kwa sababu ni Myahudi mwenziwe. Marekani au Myahudi kwa lugha hiyo tuseme, wanawapiga wa Palestina kila siku kule, lakini hujasikia Marekani na NATO wake kupiga kelele na kusema yule Wayahudi washtakiwe na hivi na hivi. Hausikii hicho kitu. Kila siku unasikia watu sijui wakaa mezani, hawamalizi kukaa mezani. Marekani au sijui ndio NATO wamekwenda kuwapiga wapi wa Talibani, wakavuruga mji vibaya sana, lakini hakuna aliyepiga kelele. Na wakati huo yafanyika hayo, hata Ukraine yeye ni mshirika wa Marekani, hajamwambia usipige hivyo, kwa sababu waliokuwa wakiuliwa kule si Wayahudi, si Wayahudi. Basi ni sawa, tusikosa. Wakabomoa ile nchi walivyoibomoa, kuipiga mabomu makubwa makubwa. Hawakuishia hapo, wakaenda wakapiga Iraki, wamevuruga vibaya sana. Hizo zote ni nchi za watu wameziingilia, lakini haikuwa kosa kwao. Na hakuna aliyesema sijui nani ashtakiwe, anabomoa majumba ya watu, anabomoa mji wa watu, anavuruga nini, anaua watu, anaua watoto wadogo. Ukraine alikuwa ni mshirika wa hao. Msikasirike, mnakasirika nini? Mimi sichukii kupigwa wale wa Ukraine, nataka wapigwe wapigike. Wakifanya maskhara na yule Marekani na NATO wake, wapigwe wapigike. Allahumma haliki dhalimina bidhalimina wa akhrijna min bainihi salimin. Hawakuishia hapo, wakenda Libya wakavuruga walivyovuruga. Dunia iko kimya. Sasa katokea mbabe tena, ana kila sababu ya kumpiga Ukraine, ana kila sababu ya kumpiga. Eti sasa watu wapiga kelele, na la kushangaza utakuta na Waislamu na wapiga kelele wamlaumu Mrusi. Mrusi yuko sahihi, tuache aendeshe kichapo, kwa sababu sheria hata ya Kiislamu inasema jirani anatakiwa ampe amani jirani wake. Uislamu ukasema hana imani yule ambaye man lam yaslimi jaruhu bawaiqahu, ambaye jirani yake hasalimiki na matatizo yake. Sasa Ukraini anataka amlete Marekani pale jirani ya Urusi, na hakuna asiyejua duniani jinsi ya chuki za Marekani na NATO kwa Urusi. Amsogeze pale awe jirani na Urusi, ili Urusi asisalimike na shari za hawa, mwache apigwe tu. Sasa apigwa yeye, kila siku apiga kelele, jamani njoni, anabomoa majumba. Si walikuwa wale habomoe majumba, si anaua watoto wadogo, si anaua hospitali. Hospitali kule zilikuwa hazipigwi. Akipigwa yeye hata Marekani haja juu, kwa maana yule ndio binadamu, wale wote si binadamu wale. Ndio ujue kwamba Mayahudi wana roho mbaya ajabu kabisa.
Na ndio maana Allah akasema inna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahuda, hakika watu waliozidi uadui kwa waumini ni Mayahudi. Wana uadui kupitiliza, kwa sababu humo mote walimokwenda kuna Uislamu. Ndiyo maana wanaona nsai wakibomoa majumba, wakibomoa hospitali, wakipiga watoto wadogo, wakiua wanawake, wakiua nini, nsahihi tu. Lakini akipigwa Ukraini imekuwa balaa kila siku, sijui zogo, vikwazo vya uchumi, sijui na nini na nini, sijui na nini na nini. Waache wapate kichapo. Tena ingekuwa mie ni mshauri wa Putin, ningemwambia piga ile nyuklia ile. Nyinyi mwaogopa kufa eh? Sema nyuklia tutakufa sote. Kwa nini unaogopa kufa? Wewe hutaki pepo? Halo, hupati pepo kama haujafa vo. Pepo mlango wake ni kupitia kufa. Ufe ndio upate mlango wa kuingia peponi. Uko kwengine njia ya kuendea peponi huipati. Njia yapatikana kwa njia moja tu hiyo. Ufe alafu tena ndio utafute njia ya kuendea peponi, lakini kama ulizitengeneza hizo njia. Naam. Kwa hiyo aya zikaja zikataja habari za Mayahudi. Lengo ya kutaja habari za Mayahudi kwa sababu wapo jirani na Waislamu. Sasa wajue kwamba hawa jirani zetu wana ukorofi kiasi hichi. Ndiyo maana zikaja aya kutanabahisha Waislamu wajue ukorofi wa majirani zao Mayahudi, kwamba wana roho mbaya. Mtume sallama alipohaji kwa Madina aliwahamisha. Mayahudi aliwahamisha pale jirani na Madina. Ni kwa sababu hauwezi ukaishi pahala wakati una jirani mbaya, maisha hayawezi kwenda, huwezi kuwa na salama wewe na kizazi chako. Sasa yule Putin akisema naye pale anavuruga, mnamuona mkorofi, wakati pale ya yule bwana akijiungana NATO, wale wamesogea pale, usalama hawana wao na nchi yao na kizazi chao, ila yaumil qiyama hawatakipata. Watu wamuona hana akili, ana akili timamu. Tena mimi namuombea dua avuruge kweli. Kama muko hapa askari wa Marekani, nshikeni tu munipeleke huko Marekani. Wallahi alazim. Mie kile kipindi yule kiduku kule sijui ana ugomvi na yule nani yule aliondoka sijui Trump, nilikuwa natamani ule ugomvi usiishe, yule kiduku afumue kule. Si mshamjua kiduku? Yule anakata sijui panki sijui ndio nini sijui. Na kweli anajua kwamba hapa nitafumuliwa. Siku zote akafumue nchi za watu tu, yeye manake yuko salama. Mungu amjalie ampate kidume amfumue na yeye. Na hivi ndivyo Allah alivyosema, wala tazidi dhalimina illa khasara. Dhalimu hazidishiwi ila khasara. Kwa kuwa Ukraine nao madhalimu walidhulumu pamoja na washirika, kuwadhulumu Iraki, kuwadhulumu sijui Libya, kuwadhulumu sijui Talibani, basi na wao khasara wacha waipate, kwa sababu Allah akasema wala tazidi dhalimina illa khasara. Kwa hiyo tutakuta aya inshallah huko mbele zinawazungumza Mayahudi, ya bani Israila udhkuru ni'mati allati anamtu alaykum wa inni faddaltukum ala alalamin. Wametajwa kwa aya nyingi na vituko vyao walivyonavyo. Lengo la kutajwa aya hizo ni kwa sababu Mayahudi wako jirani na Waislamu pale Madina. Kwa hiyo wanatanabahishwa ubaya wao na roho mbaya walionayo, ili Waislamu wajue wanakaa nao vipi, wakae kwa tahadhari, si watu hata kidogo. Sasa we kama ni jamaa zako, haya, mimi si jamaa zangu. Kwa hiyo fanabahatil mu'minina ila khubthihim, Uislamu aya zikawatanabahisha waumini ukhabithi wa Mayahudi wa makrihim, na vituko vyao, wana vitimbi vya ajabu. We hushangai kila siku eti mezani mezani, watu kule Palestina sio mwaka wangapi toka mimi sijazaliwa mpaka nishakuwa na mandevu nilionayo. Watu wako mezani, yeye ndo msuluhishaji na wenzake, suluhu haipatikani. Lakini anamotaka kusuluhisha, ikiwa suluhu haipatikani, anaingia kupiga akae kamtakae pale, ashindwa. Wakiona utatuumiza, waita tukae mezani, na ndio wanataka kutumia sasa, wanaambia nani? Putin, tukae mezani.
Lakini Putin anakiniambia tukae mezani, lakini haachi kichapo, anaendelea. Adhibiti kwanza. Shadhibiti tutakaa vizuri, tutazungumza. Lakini wanataka wakae mezani ili wafirigise yaishe pale, halafu wapate njia. Jamaa kichapo. Wana makri, vitimbi vya hali ya juu. Wama tantawi alaihi nufusuhum sharira. Aya zikazungumza na yale yaliyokusanywa na nyoyo zao zenye shari, fil lu'mi, katika roho mbaya, wal ghadari, na kwenda kinyume na ahadi, wal khiyana, na khiana. Utasikia wanakuambia demokrasia, watu wanataka demokrasia, hawana demokrasia yote walionayo. Wanakdhi aluhudi wal mawathiqi, na vitimbi walivyonavyo kupinga kutengua ahadi na mikataba walioiweka, ila ghairi ma hunalika, na tofauti na mengine sio kwa hayo, min alkabaih wal jaraimi, miongoni mwa mambo mabaya na makosa, allati irtakaba haulai almuslimun almufsiduna, makosa ambayo wameyafanya mafisadi hawa na hawa Mayahudi. Mimma yuwadhihu adhimu khatarihim, miongoni mwa mambo ambayo yanaweka wazi ukubwa wa hatari yao walionayo, wa kabiri dhararihim, na ukubwa wa madhara yao. Mayahudi wana madhara makubwa sana. Wakad tanawala alhadithu anhum, na kwa hakika kumepatikana kuzungumzwa Mayahudi, ma yazidu ala thuluthi min surati alkarima, aya zinazozidi thuluthi ya sura, yani sura nzima ina aya 288 87, basi zaidi ya thuluthi moja zinazungumzia Mayahudi. Sura nzima zaidi ya thuluthi, one third, zaidi ya one third inawazungumza Mayahudi tu, kuonyesha ubaya wa watu hao. Badaa min qawlihi ya bani Israil, imeanzia hapo bani Israil, udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, ikaendelea kutajwa habari zao ila kaulihi taala, mpaka kwenye kauli yake Allah, wa idh btala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahu. Wa amma bakiyatu suwari alkarima, ama aya nyingine zilizobaki katika sura hii, fakatanawalati janibi tashri'i, zimekuja kuzungumzia mambo ya sheria. Lianna almuslimina, kwa sababu Waislamu kanu fi bidayati takwini, walikuwa mwanzo wa uumbwaji wao, ndo kwanza wameumbwa sasa, au walikuwa mwanzo albidaya takwini, walikuwa ndio mwanzo wanaanza kutengeneza daula. Maana Mtume kahamia Madina, pale ndio wameanza kutengeneza serikali, daula ya Kiislamu. Kwa hiyo kwa kuwa wanatengeneza serikali, walihitaji lazima wapate sheria za kuongozea serikali hiyo Islamia. Wa hum fi amasi alhaja, na wao walikuwa wanahitaji zaidi ila manahiji rabbani, wapate utaratibu wa kuongoza lakini wa kiungu, wa tashri'i samai, wapate sheria za Allah, walladhi yasiruna alaihi fi hayatihim, sheria ambazo wazafanyia kazi kwenye maisha yao, sawaa fil ibadati, ni sawa ikiwa katika mambo ya ibada au almuamalati, au katika matendeano. Walidha, na kwa sababu hiyo, fa inna jumaa surati, sura nzima yatanawalu janibi tashri'i, inazungumzia mambo ya kisheria. Wa huwa biikhtisarin kama yali, kwa ufupi kabisa inazungumzia kama hivi ifuatavyo. Ahkama saumi, utakuta hukumu za funga mufassala, zimefafanuliwa kidogo, baadhi tafsili kwa baadhi ya ufafanuzi tutakuta humo, kama uliona kutiba alaikum siyamu, ikaendelea. Ahkamul hajj wal umra, hukumu za hija na umra utakuta humo. Ahkamul jihadi fi sabilillah, hukumu za jihadi katika kupigania njia za Allah. Shuunul usrati, mambo ya kifamilia. Wa ma yataallaqu biha min azawaji, na yale yanayofungamana na familia kama vile masuala ya ndoa. Watalaki, masala ya talaka. Waradhaa, maswala ya unyonyeshaji. Walidda, maswala ya eda. Tahrimu nikahi almushrikati, hukumu za kuharamishwa kuwaoa wanawake wa kikafiri. Watahdhiri min muasharati nisai fi halati alhaidhi, pia hukumu zimekuja kuhadharisha wanaume kuwa karibu sana au kushirikiana na wanawake katika kufanya tendo katika hali yakiwa kwenye haidhi, uharamu wa hilo. Ma hunalika min ahkami tatalaku bil usra, na mengine katika hukumu zinazofungamana na mambo ya kifamilia.
Liannaha, kwa sababu familia, annawatul ula lilmujtami alakbari, ni mbea ya kwanza au ndiyo tufali la kwanza la kujenga jamii. Jamii inajengwa na watu wengi, lakini tofali lake la kwanza ni hiyo familia. Huyu anamuoa huyu, wanaanza matofali mawili yanashirikiana, kunapatikana uzazi, unazaliwa, ndiyo jamii hiyo. Kwa hiyo kukapatikana kitu kama hicho. Lakini thumma tahaddathat suratul karima, halafu sura ikazungumzia vile vile jarimatu riba. Pia tutakuta kosa la riba ndani yake humo litatajwa pia katika sura hii, allati tuhaddidu kiyana almujtami, kosa ambalo linatishia amani kubomoa jamii hii, kwa sababu riba ikifanyika jamii hiyo hata ijitengeneze vipi haiwezi kutengenea wakati inafanya miamala yao ni ya kiriba, itabomoka tu jamii hiyo. Allah sikasema kwamba alladhina yakuna riba la yakumun, wenye kula riba hawezi kusimama, illa kama yakumu alladhi yatakhatabu shaytanu min almasi, isipokuwa hata ukimwona kasimama ni sawasawa na yule mtu ambaye kasimama hali ya kuwa kakumbwa na shetani. Kumbwa na shetani, mtu atajagawa, atakwenda mara kaanguka chini, hana usimamaji wa hali hiyo. Kwa hiyo ni tishio kubwa sana litatajwa humu katika sura hii ambalo linatishia amani katika kiana limujtami. Watukawidhu bunyanahu, na kosa la riba linabomoa jengo la jamii. Leo jamii yote miamala ya kiriba. Wa hamalat hamlatan anifatan shadida, na ikabeba ubebaji uliokuwa mkubwa, ala almurabina, kwa wale wenye kula riba, biilani alharb, yani ikabeba ubebaji ya kuwatangazia vita, yani sura imekuja kuwatangazia vita walaji riba. Asafiratu min Allah, vita vitakavyotoka kwa Allah wa rasula na mtume wake, ala kulli man yataamalu birriba, kwa kila atakayefanya muamala wa riba ametangaziwa vita na Allah, au yakdumu alaihi, au atakayetoa riba. Pale aliposema Allah, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wadharu ma bakiya minar riba, enyi mlioamini muogopeni Allah, acheni haya yaliyobakia mikopo yenu, miamala yenu ya kiriba. In kuntum mu'minina, ikiwa mwamuamini Allah. Fa in lam tafalu, kama hamkufanya hivyo, hamkuacha, basi Allah amesema faadhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, basi tangazeni vita kwa Allah na mtume wake. Wa in tubtum, lakini mkikoma mkitubia, falakum ruusu amwalikum, rasilimali za mali zenu ni za kwenu, la tadhlimuna wala tudhlamuna, hamtadhulumu, msidhulumu wala hamtakiwi kudhulumiwa. Kwa hiyo imekuja kuonyesha kwamba kosa la riba ni kubwa kiasi ambalo Allah anasema atakaendelea, basi anasema anatangaza vita yeye na huyo. Sasa tujitizame na wewe, hatufanyi miamala ya riba? Tunayo. Wa akabati ayatu riba, na likafungiwa aya za riba, bitahdhiri min dhalika alyawm arrahibe, aya zile za riba zikaja zikataja, mwisho Allah akazifungia kwa tahadharisho kubwa sana ya kuhadharishwa na hiyo siku iliyokuwa ina vishindo, alladhi yujaza fiha alinsanu, siku ambayo atalipwa mwanadamu ala amalihi, juu ya matendo yake. In khairan fa khair, ikiwa kafanya kheri atalipwa kheri, wa in sharra fa shar, ikiwa kafanya shari atalipwa shari. Ikaja ikafungiwa na aya isemayo wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Baada ya kumaliza aya za riba, aya akaja kutahadharisha wala riba kwa kusema iogopeni ile siku ambayo turjauna fihi ila Allah, mtarejeshwa kwenye siku hiyo, mtarejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa na kukamilishiwa kila nafsi kile ilichochuma, wa hum la yudhlamuna, na hawatadhulumiwa. Wa huwa akhiru ma nazala min alqur'ani alkarim, na aya hii wattaqu yawman turjauna fi ila Allah ndiyo aya ya mwisho kushuka katika Qur'ani. Aya ya mwisho iliyoshuka kwa Nabii Muhammad sallam ni aya hii wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, ndio aya ya mwisho.
Wa binuzuli hadhihi alaya, na iliposhuka aya hii, inqata alwahi, wahi ukawa umekatika. Wantakala rasulu sallallahu alaihi wasallam ila jiwari rabbih, na Mtume sallama akaondoka akaelekea upande wa Mola wake, kwa maana akafariki. Baada an adda risalata wa balagha al-amana, baada ya kukamilisha ujumbe na kukamilisha amana kuifikisha. Wa khatamat sura, sura ikahitimisha alkarima tukufu, bitawjihi almu'minina, kwa kuwaelekeza Waislamu ila taubati wal inaba, kwamba watubie na warejee kwa Mola wao, watadharu ila Allahi jalla waala, na wanyenyekee kwa Mwenyezi Mungu jalla mwenye nguvu, ala aliye juu ya kila kitu, birafil ighlali wal ansari, kwa kuondolewa zile pingu na mauzito waliokuwa wanayo, wa talaba nasra, na waombe msaada ala alkufari, dhidi ya makafiri, waduai lima fihi saada, lakini pia waombe kuomba jambo ambalo litawapa utukufu ala alqaumi alkafirina, dhidi ya watu makafiri, fi saadati daraini, ambao utukufu huo utakuwa ni utukufu wa miji yote miwili ya dunia na akhera, pale aliposema rabbana la tahmilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana, mpaka mwisho. Fadhila ya sura hii imepokelewa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Mtume amesema, la taj'alu buyutakum makabir, msiyafanye majumba yenu makabir, kama vile makaburi. Hii ni tashbihin baligha. La taj'alu buyutakum makabir, ay la taj'alu buyutakum kal makabir. Imeondoshwa adatu tashbihi na pia imeondoshwa wajhu shabahi. Kwa tunasema ni taukid, ni tashbihi albaligh. Musiyafanye majumba yenu kama makaburi. Mtume anasema kivipi? La tajalu buyutakum makabira, msiyafanye majumba yenu kama makaburi. Kwa nini? Inna shaitana, kwani hakika shetani, yafiru min albaiti, huikimbia nyumba, alladhi tukrau fi suratul Baqara, ambayo yasomwa ndani ya nyumba hiyo suratul Baqara. Kwa hiyo msiyafanye kama makaburi. Makaburini hakusomwi, lakini nyie mwasoma. Tunasikia kule Yasin unasoma, si ndio makaburini? Wal Qur'ani lakim inna. Mtume anasema msiyafanye majumba yenu kama makaburi. Makaburini hakusomwi. Sasa na majumba yenu msiyafanye kama ikaa nako hakusomwi. Majumbani mwenu someni suratul Baqara, kwani nyumba shetani huikimbia nyumba ambayo yasomwa suratul Baqara, huikimbia nyumba hiyo. Kila siku shekhe wapiga kelele, wasema wanga wananikwangia, sijui wanga wananifanya. Bakara isome, shetani wataikimbia nyumba yako. Hadithi ya kharajahu Muslim wa Tirmidhi. Wakala sallallahu alaihi wasallam, pia Mtume amesema katika kuonyesha fadhila ya sura hii, iqra'u surat al-Baqara, isomeni suratul Baqara, fa inna akhdhaha baraka, kwa sababu kuisoma ni baraka sura hii, wa tarkiha hasara, lakini kuacha kuisoma ni majuto, utakuja kujuta. Wala yastati'uha al-batala, na hawaiwezi sura hii al-batala, wanga hawaiwezi sura, yani mwanga haiwezi sura hii ukisoma. Albatala yani sahara. Hadithi rawahu Muslim fi sahihihi, ameipokea Muslim hadithi hiyo katika sahihi yake. Naam, tukuingia katika tafsiri. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alif Lam Mim. Allah kwaanza kusema Alif Lam Mim. Sura imeanza na harufu hizi tatu, haruful muqatta, zinaitwa haruful hijaiya, harufu za kisomo, harufu za alifu wa beti ya Kiarabu. Ni miongoni mwa harufu za alifu wa beti za Kiarabu. Tafsiri ya harufu hizi kuna ikhtilafu ulama. Wapo waliosema alif lam mim Allahu a'lamu bimuradihi, Allah ndiye ajuae makusudio ya harufu hizi, yani wakasema harufu hizi hazina maana.
Zenyewe kama zenyewe hazina maana, ni sawasawa na vile ukisema a ba ta, yani alif b t, hazina maana. Usije ukaona ile alif b t t ina maana kwa sababu watoto huzifasiri wao, wazipa maana. Sijui alifu, wakwambia sijui alifungwa au sio, b sijui beberu, sijui t sijui tete kuanga, sijui the, sijui mimi sijui tafsiri zao, hazina tafsiri kwa ufupi. Zile ni tafsiri za watoto walioshiba ubwabwa kwao, au wananjaa wankosa ubwabwa, basi hufasiri. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza ya alif lam mim, yani Allah ndio ajua maana ya herufi tatu hizi, yani hazina maana. Ni kama vile umesoma alif b t. Lakini wengine wakasema hapana, hizi zina tafsiri. Tafsiri wengine wakasema ni kiapo, Allah anaapa kupitia hizi herufi Alif Lam Mim, yani uksimu ana Allahu Al-Latifu Al-Majid. Alif yani Allah, Al-Latif, Lamu Latif, Mimu Majid, yani anaapa kupitia majina yake yaliyoanzia na hizi herufi. Alif yani Allah, Lam Latif, Mimu Majid. Allah anaapia majina yake haya. Na kwa nini anaapa? Anataka kuthibitisha jambo moja kubwa sana, ambalo jambo lenyewe ni kuthibitisha maneno yake. Yaani katika Qur'ani zimekuja sana sura kuanziwa na herufi kama hizi, lakini kila zilipokuja herufi kama hizi, basi mbele yake kumekuja kutajwa na kuthibitishwa kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuji jambo jingine kutajwa. Zilipotajwa herufi kama hizi, kila zilipotajwa basi kunatajwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kitabu chake. Hiyo tafsiri ya pili. Wengine wakasema alif lam mim hii ni tahaddi, ni challenge. Kila sura ambayo imeanza na herufi kama hizi, iwe alif lam mim, kaf ha ya ain sad, nun, ta ha, basi ni challenge. Allah atoa challenge kwa makafiri wale waliosema kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno haya ameyatunga yeye. Makafiri walikuwa wanasema Qur'ani ni maneno ya kiumbe, Muhammad katunga mwenyewe. Sasa Allah akawapa challenge, akawaambia sawa, ikiwa Muhammad haya maneno kayatunga yeye, basi na nyie leteni. Akasema la ijtama'atul insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alquran, kama watakusanyika binadamu na majini walete mfano wa Qur'ani, hawatoweza. Hapa Allah alikuwa anawa challenge. Hata wakikusanyika majini binadamu watake kuleta mfano wa Qur'ani nzima, hawataleta tena. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama wao kwa wao watashirikiana hawataweza kufanya. Hii ni challenge. Yaani kawaida, kwa mfano mnabishana na mtu, halafu yule mtu unayebishana naye aseme hata wakusanyike watu wote watake kupigana na mimi hawawezi. Shekhe, manake nyie mwenye uchungu na huyo mtu, kama mwaweza mwajitokeza pale pale ukasema si wawili tu shekhe, njoo tupigane. Yaani mtaonyesha kwamba twaweza. Lakini Allah aliposema hivi watu hawakufanya, akawapunguzia mzigo, akaambia sasa akaambia am yakuluna iftarahu, au Muhammadi wanasema ndio umezua umetunga wewe hii. Faliyatu biashri suwari, basi waambie walete sura 10 tu, maana Qur'ani nzima wameshindwa kuleta kama hii. Sura 10 tu walete, sura 10 watunge kama sura 10 tu mithlihi, lakini ziwe kama hizi, ziwe kama Qur'ani kinahau, kibalagha, kinadhmi na kila kitu iwe kama Qur'ani. Hawakuleta.
Allah akawapunguzia akawaambia, wa in kuntum fi raibi, ikiwa mmeshindwa mzima kuleta Qur'an nzima, sura 10 zimekushindeni na bado mna wasiwasi, mimma nazalna ala abdina, basi fatu bi sura, leteni hata sura hiyo. Bisuratin, tena imekuja kwa nakira, bisuratin, sura moja yoyote, hata kama vile fupi ina atainaka, hata kama ile leteni tu, lakini mithlihi, iwe kama hii. Wakashindwa. Sasa Allah akawa anawaletea herufi, anawatamkia kama hizi alif lam mim kaf ha ya. Muhammad katunga, katumia herufi hizi. Hii Qur'ani imetungwa kwa herufi hizi alif lam mim kaf ha ya sad ta ha nun qaf alif lam ra, imetungwa kwa herufi hizi, mwatamka nyote, tumieni na nyie mtunge. Washindwa. Kwa hiyo ni challenge kwa makafiri kwamba ikiwa Qur'ani imetungwa, tena mtungaji Muhammad hakwenda hata shule, nyinyi mmekwenda shule na katunga katumia herufi zilizotumika ni hizi hizi, mwatumia nyote, kama vile alif lam mim nun, hizi mwatumia, tumieni mtunge. Wakashindwa. Wakashindwa kuleta sura kama vile Qur'ani. Sura walileta lakini si kama Qur'ani. Kuna mpumbavu mmoja akiitwa Musailima al-Kadhabi alijitia utume, basi akaweka security kwa Mtume Muhammad sallam kuweka kwamba zikishushwa sura kule aambiwe inshushwa sura gani na yeye aige kama ile, lakini zikawa si sura mithlihi. Inasemekana iliposhushwa Suratul Adiyati akasema mimi nitateremshiwa sura nzuri kuliko hiyo. Sura za Muhammad zataja vita, wal Adiyati nasifia ngamia, farasi wa vita. Huyo Muhammad apenda vita, apenda mambo ya vita vita, mshari mshari. Watu hawapendi vita. Mi sura yangu itataja vitu ambao vyapendeza duniani. Duniani watu wapenda nini? Wapenda kula. Basi akaigiza na yeye wal adiyati dhabha falmuriyati kadha falmughirati subha, na akasema at-tahinatu tahna al-akilatu akla at-tahinatu tahna at-tabihatu tabha wal akilatu akla hubzan wa samna. Si imekuwa mfano wake mithlihi. Wal adiyati dhabha at-tahinatu tahna falmuriyati kadha wat-tabihatu tabha, yani watwangaji watwange, wakandaunga wakande, wapikaji wapike. Nini wapike? Hubzan wa samna, mikate kwa samli. Sura kweli. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a, kaja na ya kwake. Alfilu malfilu wama adraka malfilu unukahun tawilu wa dhanabun qasir. Tembo tembo, kitu gani kitakufahamisha mjue tembo? Innahu dhanabun qasir, asema anamkia mfupi. Ndio sura hiyo. Inna atainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwal abtar, kajana ya kwake. Inna atainaka aljawahira fasalli lirabbika an-nawahira innama man abghadha alhamra fahuwa kafir. Jamaa tusome hivyo, zikitiwa tajwidi mtu aweza kusikia, unaweza ukafuata na wewe. Akakaa imamu hapo na tajwidi, shekhe, inna a'tainaka aljawahir fasalli lirabbika an-nawahir innama man abghadha alhamra fahuwa kafir. Allahu akbar. Si utakwenda tu na wewe utajua sura tena nzuri tu. Inna a'tainaka aljawahira, tumekupa jauhar, lulu. Jauhar ni vitu vya thamani katika madini. Fasalli lirabbika an-nawahira, swali kwa ajili ya Mola mchana tu, usiku hakuna bwana, pumzika bwana wewe. Innama man abghadha al-khamra, hakika anayechukia pombe fahuwa kafir, huyo kafiri. Ndio sura hizo. Ndio Allah akasema fa in lam tafalu, kwa kuwa mmeshindwa kuleta, walan tafalu, hamtaweza kufanya hicho kitu. Kilichobakia fattaku nara, hebu uogopeni moto jamani.
Wakuduha nnasu walhijara uiddat lilkafirina, ambao moto huo umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Kwa hiyo harufu kama hizi, tafsiri nyingine tumesema ni challenge kwa makafiri kwamba wanatakiwa nao watumie herufi kama hizi ambazo zimetumika kwenye Qur'an, nao watunge basi alif lam mim. Lakini baada ya kutamkwa alif lam mim, kilichokuja mbele dhalika alkitab, hicho ni kitabu, na alkitabu huna bimaana almaktub. Dhalika alkitab, imekuja alkitabu alismu, imekuja jina bimaana almaktubu, lakini kwa maana ya ismu maf'ul, yani yaliyoandikwa. Dhalika alkitab, yani haya yaliyoandikwa humu, la raiba fihi, hayana wasiwasi yaliyomo, hayana shaka kwamba yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ushahidi upo wa kila aina. Kile kitendo cha kwamba nyinyi mmeshindwa kuleta, hali ya kuwa mna kila aina ya fani, mnajua balagha mmebobea, sijui mantiki mmebobea, arudhi mmebobea, sijui nahau, sarfa, zote fani mnazo, halafu mkashindwa. Hiyo peke yake ni dalili, hakuna shaka kwamba haya maneno yaliyomo humu la raiba fihi, hayana wasiwasi kwamba ni ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika alkitab, imekuja ismu lishara lilbaidi walakin yufidu lilqaribi, bimaana alqaribi, imekuja ismu lishara ya kuashiria kitu cha mbali, lakini madhumuni ni kuashiria kile kilichopo karibu. Asili ya dhalika manake ni kile. Katika lugha dhalika ni ismu lishara ya kuashiria kitu cha mbali. Dhalika kile cha karibu ni hadha. Allah hakusema hadha alkitab, kasema dhalika alkitab. Manasara wakatumia dalili kwa kuwa imekuja dhalika, haikusema hadha, wakasema kwamba Qur'ani yenyewe inathibitisha kwamba Injili ndiyo haina wasiwasi, kwa sababu imetumika dhalika kile, sio haikusema hadha hichi. Ingesema hadha ingekuwa ni hichi Qur'an, lakini dhalika ni kile. Kile kipi? Kilichokuja baada ya Qur'an, maana ni Injili, si maana yake. Dhalika bimaana hadha, lakini imetumika ishara ya mbali kuonyesha utukufu wa kitu. Katika lugha, katika balagha, ukitaka kutukuza kitu, kukionyesha kitu utukufu, basi unaweza ukakiashiria kipo karibu, ukakiashiria kwa ashirio la mbali. Ule umbali unaoashiria unaonyesha ule utukufu wake, kwa maana ina daraja, imekwenda mbali sana. Kama ambavyo unaweza kuashiria, unaweza kuzungumzia jambo hali ya kuwa kitu chenyewe ni kimoja. Inaitwa taadhim katika mlango wa kutukuza. Allah asema wajaalna, tukajalia, tukafanya nini, wa anzalna, tukateremsha. Yote haya Manasara wapata dalili wao, wasema unaona Qur'ani yenyewe inasema wajaalna, tumejalia, tumeteremsha. Wangapi? Ni jamu, jamu si inaweza tatu. Sasa sisi tunasema kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho. Ndio maana wajaalna, wajaalna hasemi wajaaltu. Hapana, katika balagha pia unaashiria wingi kwa maana ya hicho kimoja, lakini unazungumzia dhamiri ya wengi kuonyesha utukufu, kutaka kujitukuza. Hata Kiswahili twatumia. Wewe ukenda nyumbani kwa mtu mathalan anakula muhogo au ubwabwa wa pembe mfano, alafu akakwambia Sheikh, karibu bwana. Ukitaka kujitukuza basi unatumia dhamiri ya wengi, unasema sisi hatutumii bwana mambo hayo sisi. Kwa nini sisi? Usemi mimi situmii bwana, unasema sisi hatutumii bwana, hali ya kuwa uko peke yako, umekaribishwa peke yako, lakini ile sisi ni alama taadhimi. Na wewe uliyemkaribisha ukitaka kumtukuza basi pia unatumia dhamiri ya wengi.
Akikwambia ah, shekhe mimi basi bwana, mwambie ah, mimi najua bwana, nyie bwana hamuli mapembe bwana, mimi najua nyie hamuli mapembe, nyie wangapi? Na yuko peke yake. Lakini unaweza kuonyesha kwamba nyie watu wakubwa hamwezi kula vitu kama hivi. Tuko pamoja jamani eh? Vipi shekhe? Kwa hiyo dhalika alkitabu, hichi kitabu hichi, ay almaktub, yani haya yaliyomo yaliyoandikwa humu, la raiba fihi, hayana wasiwasi yaliyomo ndani yake kuwa ni maneno ya Allah. Tena hudan lilmuttaqina, ni uongofu lakini kwa watu maalumu wenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika alkitabu, hicho kilichoandikwa humo, la raiba fihi, hayana shaka yaliyomo humo. Hayana shaka kivipi? Hayana shaka vipi? Kuna hapa kuna mambo ni mahdhufu, uyaongeze wewe. Hayana shaka, hayana shaka vipi? Yani hayana shaka kwamba ni maneno ya Allah, hakuna wasiwasi. La raiba fihi annahu min indillah, yani hakuna shaka ya kwamba haya yaliyomo ndani ya kitabu hichi yaliyoandikwa yanatoka kwa Allah, hilo halina wasiwasi katika hilo. Pia hudan, wala hakuna wasiwasi kwamba haya yaliandikwa ni uongofu vile vile. Lakini lilmuttaqina, uongofu huo wanaupata watu maalumu, wale wenye kumcha Allah, wenye kumuogopa Mola wao. Almuttaqin, wenye kujikinga. Almuttaqi inatokana na kitendo ittaqa. Ittaqa ni kujikinga. Muttaqi, ittaqa yattaqi, ittaqi, muttaqi ismu fa'il. Ittaqa amejikinga. Muttaqina, wale wenye kujikinga. Kujikinga na nini? Wani wenye kujikinga na hasira na adhabu za Mola wao. Wale wenye kujikinga na adhabu za Mola wao, basi wao ni uongofu wa haya yaliyoandikwa humu. Wenye kujikinga na adhabu za Mola wao. Adhabu ya Allah mtu ajikinga nayo kivipi? Anajikinga na adhabu ya Allah kwa kutekeleza yale aliyoamrisha Allah na kuyaacha yale aliyoyakataza. Ukifanya yale aliyoamrisha, ukiacha aliyokataza, wewe ndio ushafanya ittiqa, umefanya kinga baina yako na adhabu ya Allah, haiwezi ikakupata. Kwa hiyo la raiba fi, haina wasiwasi yaliyomo ndani ya Qur'ani kwamba ni maneno ya Allah, hudan, na ni uongofu lilmuttaqina, kwa wenye kumcha Allah. Almuttaqina ni nani? Alladhina yu'minuna bilghaibi. Almuttaqina ni wale wenye kuamini mambo ya ghaib, mambo yasiyoonekanwa kwa macho. Aya mbele imekuja kuifasiri ya nyuma, na wafasiri wanasema tafsiri bora nambari moja ya kuitafsiri Qur'ani ni kuifasiri Qur'ani kwa Qur'ani, kwa sababu Qur'ani yenyewe yajifasiri yenyewe. Kwa hiyo aya hii ya mwanzo imekuja kufasiri na pili. Ya kwanza imesema ni uongofu kwa muttaqina, kwa wacha Mungu. Awa muttaqina ni nani? Au wacha Mungu ni nani? Anasema alladhina yu'minu bilghaibi, ni wale wenye kuamini mambo alghaibi yasiyoonekanwa kwa macho. Kama vipi? Kumwamini Allah mwenyewe. Moja, nambari ya kwanza ni kuamini ghaib. Hakuna mtu alimuona Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unaamini kwamba Allah yupo. Lakini imani hii inakuwa si imani ya kibubusa. Unaamini kitu ambacho hakionekani kwa macho, lakini baada ya kupata dalili iliyokuwa sahihi, kwamba kwa dalili niliyoipata unaamini kwamba kuna kitu fulani. Kwa hiyo miongoni mwa imani bilghaibi, nambari ya kwanza kuamini ghaibu ni kumuamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah haonekani kupitia macho katika ulimwengu huu. Lakini kwa sababu umepata dalili ya kwamba yuko Allah, unaamini yupo na unaamini ana nguvu na ana hasira na ana ujabari wa hali ya juu, basi unaamini.
Hiyo ni katika moja ya kuamini ghaib. Lakini kuamini malaika wake ni katika ghaibu vile vile. Tunaamini kwamba kuna Allah ana malaika wake aliyewaumba na akawapangia kila mmoja na majukumu yake. Wako waliopangiwa majukumu ya kupuliza roho, wako waliopangiwa majukumu ya kunyesheza mvua, wako waliopangiwa majukumu wa kuandika matendo ya waja, wako waliopangiwa matendo ya kuwalinda waja. Kila malaika na mambo yake aliyoumbiwa. Imani ya kuamini malaika ni miongoni mwa kuamini ghaib, na lazima uamini. Haukuamini hayo, wewe unakuwa si Muislamu. Usipomuamini Allah, usipoamini malaika, bado Uislamu hauna. Lakini kutubihi vile vile katika imani bil ghaibi, katika kuamini mambo ya ghaibu, kuamini vitabu vya Allah ni katika ghaib vile vile. Hata hichi tulicho nacho, kwani tulikiona si kikishuka kwa macho? Hata hao waliokuwepo na Mtume sallam hawakukiona kikishuka, ila walipata dalili kwamba ni maneno ya Allah na yameshuka kutoka kwa Allah kuja kwa Nabii Muhammadi, wakaamini kwamba ni maneno ya Allah. Basi tunaamini kwamba Allah ana vitabu vyake vyote alivyoteremsha vinne, lakini na mbali na zile suhufi alizoziteremsha pia twatakiwa tuziamini, ni katika ghaib. Kuna vitabu na kuna suhufi jamani, eh? Kuna suhufi Ibrahima. Sisi tunajua kuna kitabu tu Injili, Zaburi, Taurati, si ndio? Taurati zikapewa nani? Musa, si ndio? Zaburi ikapewa Daudi. Injili ikapewa Isa alayhi salam. Furqani au Qurani Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hao wengine wameitwa rusul, na haitwi rasul ila alipewa risala, na wako 25 sijui. Hawakupewa vitabu, lakini walipewa risala maalum, suhufu zinaitwa. Musa alibahatika kupewa kitabu na suhufi pia. Alipewa Taurati lakini akapewa na suhufu. Ibrahima hakupewa kitabu, akapewa suhufu. Ndio ile nasoma suhufi Ibrahima wa Musa. Inna hadha la fi suhufi alula, sema haya tuliyoyasoma yapo kwenye suhufi za mwanzo kabisa. Za kina nani? Suhufi Ibrahima wa Musa, katika zile suhufi za Ibrahima na Musa alizopewa. Kwa hiyo kuamini suhuf, kuamini kutubillah ni katika al-imanu bil ghaibi. Lakini hata rusul, kuamini mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika kuamini ghaibu. Mie na wewe hatujamuona mtume hata mmoja, lakini kwa sababu tumepata maushahidi kwamba kulikuwa na mitume fulani na fulani na fulani, hawa ni mitume ya Allah, tunaamini kwamba ni mitume ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni katika imani bil ghaib. Kwa hiyo muttaqina ni wale ambao yu'minuna bil ghaibi, ambao waamini mambo yasiyoonekana kwa macho. Na hii ni daraja ya umuumini jamani. Kuna tofauti ya Muislamu na muumini. Samahani kidogo hapo. Kuna tofauti ya muumini na muslim. Muumini ye kawaida hahitaji kitu aone, akipata udalili tu na ushahidi basi ye huamini. Hii ndio daraja ya imani ilivyo, eh? Na ndio maana hata ukisema nguzo za imani zote zimejengeka kwenye mambo hayo yasiyoonekana. Sijui antuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi al-yawmil akhir. Ushaiona wewe? Hujaiona bwana. Wa tu'mina bil qadari khairi wa sharrihi. Wewe ukipata khairi umemuona Allah kankuletea kweli? Au waamini tu kwa imani kwa sababu ya ushauri, sema Allah ndo kanipa? Au ulimuona Allah kaja akakupa hivi? Na vile vile ukipata mtihani unaamini kwamba Allah kanitahini kwa mtihani huu, lakini ulimuona akukuletea mtihani? Yaani imani yote imejengwa na mambo ambayo si yenye kuonekanwa na macho, kuonyesha kwamba muumini ni mtu ambaye kapanda daraja, ambaye yeye hahitaji kitu aone kwa macho, hata kama hajaona, yeye akipata ushahidi tu, ushahidi umekamilika, yeye huamini. Lakini Muislamu lazima Aone, kwa sababu Uislamu umejengeka nguzo zake zote ni nguzo za kuonekana. Sijui kwanza utamke shahada. Huwezi kukaa chumbani kwako ukatamka shahada ukaja ukatwambia mimi silimu nilitamka nyumbani. Lazima uitamke mbele za watu. Ashhadu an la ilaha, mbele za watu. Huwezi kutamka peke yako usiri ukasema nishasilimu. Utamke wazi kwamba mimi nimeshuhudia kwa ulimi wangu na kwa moyo wangu, sijui natamka kwa ulimi kwamba Allah hakuna kuabudiwa kwa haki ila yeye, na nashuhudia vile vile kwamba Muhammad ni mjumbe wake. Lazima utamke mbele za watu. Ukitoka hapo ikame sala, kusimamisha sala, ndio kama utakuja humu watu wa kuona waswali, na wasipokuona watasema yule jamaa asali, kwa sababu Uislamu nguzo zake zote ni za macho, kuonekana na macho. Ukitoka kusimamisha sala kuna itai zaka, si ndio? Ukitoa zaka pia ni nguzo za kuonekana, utakwenda kumpa mtu ajua kwamba fulani kaja kunipa. Kwenda kuhiji lazima uage kabisa watu, jamani, yeye nakwenda hija, watu wajue hasa aliyekuwa na matatizo naye nimemkosa, nisamehe na hivi na hivi. Mambo yake ni ya kuonekana, lakini imani mambo yake yote hayaonekani. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo muumini hivyo ndivyo alivyo, hahitaji kitu aone. Ye akipata ushahidi, uthibitifu uliokuwa wa kweli, lakini huamini, kama vile ambavyo tunaamini Allah yupo hali ya kuwa hatujamuona, lakini kwa sababu tumepata uthibitifu na ushahidi kamili tunaamini tena, hukubali kuondoka hapo. Hata aje nani akwambie bwana hakuna, naambia mimi nasema Allah yupo tu, wala hunitoi hapo. Ndio kama vile Imamu Abu Hanifa rahimahullah alipokwenda kuchalenjiwa na makafiri, wakamwambia, sikiliza we mzee, wewe unasema kuna Allah, kuna dunia ina Allah, kuna Mungu kwenye dunia. Akaulizwa, wewe ushai kumuona we mzee huyu Allah? Akamwambia sijamuona. Ushawahi kusikia harufu yake angalau ukajua kwamba hii harufu hiyo jua hayupo kweli? Kama vile embe unsikia jua hapa na embe hapa, si ndio? Hujamuona angalau harufu yake ushawahi kuinusa ukasikia ukajua kwamba yupo kweli? Akasema sijasikia harufu yake. Ushawahi kumgusa angalau ukapapasa ukajua huyu Mungu yupo, nilimgusa nikaona nikagusa nini yake? Ushawahi kugusa? Akaambia sijagusa bado. Kaambiwa sasa huyo Mungu yuko vipi na wakati hujai kumuona, hujai kumsikia, hujawahi kusikia sauti yake, hujawahi kumgusa hata yupo wapi? Abu Hanifa hakumsomea aya huyu mjinga. Alikwenda naye kiakili, maana mjinga muondoshe kiujinga ujinga vile vile. Akamuuliza tu, wewe bwana una akili? Akamwambia nina akili. Akamwambia ushai kuiona akili yako? Ah, sijaiona. Harufu ya akili yako ushai kuinusa kwa hiyo inanukia vipi? Ah, sijai kusikia harufu. Ushai kuipapasa akili yako ukaijua ndio hii? Ah, sijai. Akamuuliza wewe una akili? Anayo. Unayo vipi na hujai kuiona wala hujaisikia harufu? Anayo, naamini ninayo. Waamini vipi na hujaona? Akajua da, huyu mzee hatari. Si tayari kaelewa kwamba ikiwa wewe unaniona mie wa ajabu eti naamini Allah wakati sijamuona, kwa kuwa sijai kumuona ndo hayupo, basi kama kumbe kitu kwa hujakiona hakipo, na wewe huna akili, kwa sababu hujaionapo hiyo akili yako. Na hakubali kuwa hana akili, anaamini akili anayo. Basi kama unaamini akili unayo kwa sababu umpata dalili inaonyesha wewe una akili, basi pia ziko dalili zinaonyesha kwamba kuna Allah. Naamini kwamba yupo Allah, hali sijamuona, hali sijamsikia harufu yake, hali sija kumpatasa nikamgusa nikajua ni huyu. Alladhina yuminuna bilghaibi, Na ndiyo maana jamani, hata hii ibada tulionayo Allah kataka waingie nani? Waumini, si ndio aliosema yu alladhina amanu? Kwa sababu walijua kwamba waumini ndio wanaogia kwenye nini? Funga. Kwa sababu wao ndio wana tabia ya kuamini vitu hata kama hawajafanyaje, hawajaviona.
Hamjanifahamu, mtanifahamu. Ili tufunge lazima kuna kitu kionekane, si ndio? Sumu liruyati, si ndio? Fungeni kwa kuonekanwa kwake nini? Mwezi mwendamo. Kwa maana ukionekanwa ndio watu wafunge. Sasa muumini yeye akiambiwa tu umeonekanwa, akipata uhakika kwamba kweli vipi umeonekanwa, hasemi siondoki hapa mie mpaka niuone, anakwenda kufunga kwa kuwa akapata nini? Akipata tu dalili za uthibitifu kwamba kweli vipi umeonekanwa, anafunga. Hasemi a sumu ruyatihi, Mtume akasema fungeni mpaka muone, si ndio? Akaa pale pale. Siku ile ya mwezi 29 akaa hapo atizama, sema mimi siondoki hapa leo mpaka niuone, na mazali sijauona sifungi. Mie na wewe tuliuona mara hii? Na kama hujauona unakwenda kwenye runinga, unakwenda kufungua redio, si ndio? Ili utafuta ushahidi kwamba kweli umeonekanwa, ili ufanyeje? Ufunge, kwa sababu ni ibada ya waumini. Waumini alladhina yu'minuna bil ghaibi, wana sifa ya kuamini vitu hata kama ambavyo hawajaviona wao kwa macho, madhal tu wamepata ushahidi, si kibubusa, wanaamini. Wayuqimuna salata, ndio waumini wacha Mungu hao. Muttaqina ni wale alladhina yu'minuna bil ghaibi, ambao wanaamini ghaibu, wanaamini kuna moto hawajauona, wanaamini kuna pepo hawajaona, wanaamini kuna adhabu wanaamini zote, wanaamini kuna kufufuliwa, wanaamini hizi zote ni katika ghaibu. Lakini badala ya kuamini ghaibu, imani yako lazima kama kweli una imanu bil ghaibi, wayuqimuna salah, hawa ndio muttaqina, na wakasimamisha sala. Hakusema wayusalluna na wakasali, akasema wayuqimuna sala, kusimamisha sala. Kusimamisha ni vipi? Kusimamisha manake ni kuswali sala kwa nguzo zake, masharti yake, kwa nyakati zake, na kuidumisha ile sala. Yuqimuna sala, na wakaisimamisha sala. Wa mimma razaqnahum, lakini pia wa mimma razaqnahum, na baadhi ya walioruzukiwa, min baadhiya, wa mimma razaqnahum, na baadhi ya walioruzukiwa, yunfiqun, wakawa wanatoa. Hao ndio muttaqina. Yani zile riski alizokupa Allah, basi unatakiwa umege kiasi fulani, uwe unatoa zaka na sadaka kwa watu wale waliokuwa wanahitaji. Huyu ndio anaitwa muttaqina. Alladhina yu'minuna bilghaibi, ambao wanaamini mambo ya ghaibu, wayuqimuna sala, na wakasimamisha sala, wa mimma razaqnahum yunfikuna, na baadhi ya yale walioruzukiwa wakawa wanayatoa. Walladhina yu'minuna, wanafasiriwa muttaqina bado, na wale ambao wenye kuamini bima unzila ilaika, bima, wale ambao wanaamini kile ambacho unzila ilaika, kilichoteremshwa kwako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya Qur'ani na yote aliyoteremshiwa mtume uyaamini, ndio wacha Mungu hao. Walladhina yu'minuna, na wale ambao wanaamini bima, yote unzila ilaika, yaliyoteremshwa juu yako Muhammadi, wama, na yale yote ambayo unzila min qablika, yaliyoteremshwa kwa waliopita kabla yako, kwenye Taurat, kwenye Injil, kwenye Zabur, kwenye suhufi Ibrahima, suhufi Musa na nyinginezo ambazo hazikuja kufutwa na sheria yetu. Katika fani ya sheria inasema shar'u man qablana shar'un lana ma lam yarid dalili ala man'iha, sheria za wale waliopita kabla yetu pia ni sheria kwetu, madhal kwetu haikuja dalili ya kuzuiwa sheria hiyo. Yani kama ilikuwa Kuna sheria ikitumika katika zama za Nabii Musa alayhi salam, basi sheria ile na kwetu twapaswa bado kwetu ni sheria, kama itakuwa kwenye Qur'ani haikuja dalili ya kuifuta sheria ile. Shar'u man qablana shar'u lana ma lam yarid dalili ala maniha, sheria ya waliopita kabla yetu pia ni sheria kwetu ikiwa hakujaja dalili ya kuifuta sheria ile. Maana ziko sheria nyingine zimekuja kufutwa. Kwa mfano, sheria za waliopita kabla yetu ilikuwa wao hawana sheria ya kuswali, lazima waswali kwenye mahekalu. Hakuna mtu kujiswalia nyumbani, kujiswalia popote, lazima ende kwenye nyumba maalumu iliyoandaliwa kwa ibada. Sisi sheria hii kwetu imefutwa, sisi twaswali popote pale. Mtume salama amesema, nimepewa mambo matano ambayo hawajapewa mitume wote kabla yangu. Miongoni mwa hayo akasema, nimejaaliwa kwangu ardhi hii kuwa ni sehemu ya kuswali na ni chombo cha kujitahirishia. Kwa hiyo akasema popote pale Muislamu leo atakapofikwa na sala asali, hatakuwa na udhuru wa kusema mi swala imenipita kwa sababu la asiri ilinitokea niko porini huko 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 porini, wewe swali huko huko, si lazima msikitini. Wakati wenzetu hawakuwa hivyo. Wenzetu walikuwa lazima wapate maji watie udhu, hakuna kutayamamu. Sisi tumefutwa sheria hiyo, tukaambiwa sisi tukikosa maji tutatumia mchanga, tutatayamamu. Kwa hiyo sheria ambazo zimekuja kuonyesha kwamba hizi zilikuwepo, lakini Uislamu imekuja kuzifuta, hizo ndio kwetu si sheria zilizobakia kwamba hazikufutwa na kwetu ni sheria. Kwa hiyo walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, na wale ambao wanaamini yale yaliyoteremshwa kwako, walladhina min qablika, na kuamini yale yaliyoteremshwa kabla yako. Lakini wabil akhirati hum yuqinuna, na akhira wakawa wanayakini ya akhira kwamba ipo na watu watalipwa. Yaqini, yuqinuna. Ma huwa alyaqin? Alyaqin huwa ma'rifatu shay'in ala ma huwa alayhi. Yakini ni kukijua kitu vile kilivyo kiuhalisia wake. Kwa hiyo wacha Mungu ni wale wenye kuamini ghaibu, wakasimamisha sala na yale waliopewa walioruzukiwa baadhi yao wakawa wanatoa, lakini pia wakaamini yaliyoteremshwa kwako, wakaamini yaliyoteremshwa kwa waliopita kabla yako, lakini pia na wakawa na yakini ya akhira, wa bil akhirati yuqinuna. Sifa sita hizo, wakawa na yakini. Yakini manake ni kukijua kitu kwa 100%, kama vile tulivyokuwa tuna yakini leo tuna yakini kwa 100% kwamba mtu kama huyu mwenye miaka 18 akenda akimbaka mtu au kambaka mtoto mdogo, nini inatokea? Tuna yakini ya hilo, si ndio? Twalijua kwa 100% balaa yake. Basi wallahi akikwambia mtu huyu mtoto wangu, hebu nakuomba nichukulie nipelekee kule, unaweza kumwambia peleka mwenyewe bwana. Kwa nini? Sitafuti balaa bwana, sije nikaja akaenda akacheza huko alafu nikaambiwa mie nimemfanya hivi na hivi. Kwa sababu wajua kichapo chake ni kipi. Kwa hiyo unakuwa ufanye kwa sababu una yakini. Kama vile ulivyokuwa una yakini ya moto kwamba moto huu waunguza. Kwa hivyo haufanyi maskhara hata siku moja ukapeleka kidole chako, kwa sababu unajua kwamba hapa nikiingiza kidole nini matokeo yake. Haupeleki kwa sababu una yakini, wajua kwa 100% wajua madhara yake. Kwa hiyo na wacha Mungu ni wale ambao bil akhirati hum yuqinuna, ambao akhira wana yakini, wanaifahamu vizuri. Kwa hiyo kama kweli wanaifahamu kwa 100%, hawa hawatafanya mambo ya kumwasi Allah. Kama vile ilivyokuwa hufanyi mchezo na kutia kidole kwenye moto, kama vile ambavyo hufanyi mchezo na mtoto wa mtu mdogo, Basi akhera utakuwa huna maskhara nayo hata kidogo, kwa sababu una yakini nayo. Hizi sifa ni za waumini, eh? Allah akafungia kusema ulaika, hao wenye sifa hizo zilizotajwa sita, ala huda min rabbihim, wako juu ya uongofu utokao kwa Mola wao. Ala, juu ya uongofu, ay ju'ila alhuda katariki alladhi yamshi alaiha nnas. Katika hii aya Allah ameufanya uongofu kaufananisha kama njia ambayo watu wakanyaga wakapita. Amesema hao ulaika, wenye sifa hizo, ala huda, wako juu ya uongofu. Yani kama uongofu ndiyo njia yao wanakanyaga wanapita pale, min rabbihim, juu ya uongofu unaotoka kwa Mola wao. Wa ulaika, na hao, hum, wao tu, almuflihuna, ndio watakaofanikiwa. Allah atujalie katika hao. Yani wewe ukitaka mafanikio jivalishe hizi sifa sita zilizotajwa hapa, kwa sababu Allah amefunga kwa dhamirun fasl, ulaika ala huda min rabbihim, hao ndio walio juu ya uongofu unaotoka kwa Mola wao. Wa ulaika, na hao, ikaja hum, hakukuwa na haja kuja tena hum, lakini dhamirun fasl kuonyesha kwamba ni hao tu. Ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihuna, hao ndio wenye kufanikiwa. Mafanikio yako kwenye mambo hayo: uamini ghaibu, usimamishe sala, utoe katika baadhi ya ulichoruzukiwa, wewe unatoa zaka na sadaka, uamini yaliyoteremshwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uamini yaliyoteremshwa kwa mitume wengine, lakini pia uwe na yakini ya akhira. Ukiwa na hizi sifa, Allah anasema ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihuna, na hao ndio wenye kufanikiwa watakaofaulu. Allah atujalie. Na muda umekwenda, tusimame hapo kwa sababu wengine wanakwenda mbali. Kama kuna swali inshallah mawili matatu, basi inshallah turuhusu. Naam. Hamna eh? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana fakina fid din wa alimna ta'wila tafasil warzuqna ittibaa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi.